Kwa jina naitwa Adriano Amosi, mimi ni Mfipa kutoka Rukwa. Nakushukuru kwanza Waziri Mkuu, umekuja kumaliza matatizo, lakini naenda kwenye swali. Swali langu ni kwamba Waziri Mkuu, na hapa nimeshika 2000 na zawadi yako. Swali langu ni kwamba ni lini serikali itamaliza tatizo ambalo linachukua miaka 40? Tutakuja yaani naenda moja kwa moja. Lini serikali itamaliza swala la kuunda katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tupunguze haya matatizo yanayotukabili kila siku? Mheshimiwa, samahani, najua kesho naweza nikamkia kuzimu, lakini swali langu ndio hilo.
Asante, asante. Wakati unatembea ulikuwa unanesa nesa, nikawa na mashaka kama utakuja na swali la msingi. Umeleta swali la msingi sana na umesema ni lini. Kwa mujibu wa, kama umeisoma ilani, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, swala la katiba mpya limewekwa kwenye ilani ya 2025 2030. Lakini la pili, umeeleza mahususi kwamba ni lini. Kwa umahususi huo, kwa mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, mtiririko uliowekwa mmoja ulikuwa ni wa tume ambayo inaendelea na kazi na nadhani inamaliza in 2 weeks, wiki mbili zijazo itakuwa imemaliza kazi kwa kazi ambayo ilishatolewa. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo wa tume ya maridhiano, kwa sababu huwezi ukaenda kwenye jambo kubwa kama hilo ulilolisemea mkiwa mko vipande vipande. Hilo jambo kubwa, ukianzisha jambo kubwa hilo mkiwa vipande vipande, badala ya kuunganika mnagawanyika zaidi. Kwa hiyo naamini kama ambavyo imetolewa kwenye mtiririko itafanyika mara tu baada ya kuwa tumeshakuwa kwenye kiwango cha kuongea lugha moja. Na kupongeza kwa hoja nzito, na huko pembeni tu ya mkuu wa wilaya, uwe unaenda hata unamtembelea tembelea kuongea hayo mijadala mikubwa kama hiyo. Mijadala kama hiyo tunaikaribisha, na mimi nitakupa namba yangu ya simu. Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, asante sana. Ehe, mwingine? Sasa uliniahidi zawadi, mbona uniletei?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina
Haya, asante sana, asante sana, nakushukuru. Tutapeana namba. Nakushukuru sana kwa zawadi.
Mheshimiwa Waziri,
Yes.
kama unavyofahamu askari mgambo ni askari ambao tunajitolea sana kwenye mambo mengi hususan kiserikali. Tumefanya kazi nyingi sana za kiserikali za kujitolea kama kusafisha barabara na vitu vingine endapo serikali inapotuita. Lakini kama unavyojua Mheshimiwa, tunavyoombwa askari mgambo kwenye kufanya kazi ya kiulinzi ya kulipwa, hatuna budi kujitolea, tunaenda kujitolea. Sisi tumedhulumiwa pesa na ofisi ya CCM. Wakati ule tuna machafuko yametokea yale hapa katikati kwenye masuala ya
Shilingi ngapi?
tulipewa kazi, tulikuwa watu 15 na mgambo 15. Tuliambiwa kwa siku tutakuwa tunapewa kwa shilingi 40,000 na tulikuwa tulilinda ndani ya wiki moja.
Mlinda wiki moja. Haya, njoo hapa kwa Mneki, mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa na amevaa suti. Njoo hapa kwa mjumbe wa halmashauri kuu. Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru kwa sababu umefika.
Pata orodha yote na katibu wa mkoa, sogeni huku.
Mimi shida yangu nina eneo ambalo
Mneki, na nyie mlipe leo leo kabla sijatoka.
mimi shida yangu nina eneo ambako Wachina walikuja kutengeneza makazi hapa wakati wanatengeneza barabara. Tulifuatilia ile eneo ni eneo langu na mume wangu na familia yangu. Tulifuatilia wakatutisha kwamba mtafungwa, mnataka kuzuia maendeleo ya serikali.
Tulinyamaza.
Ni wapi hilo eneo lipo?
Liko huku chini kupita shule
Walikuwa wanatengeneza barabara.
na jengo liko pale pale walikuwa wanakaa wakazi.
Haya, meneja wa TANROADS yuko wapi?
Meneja, tunakuomba kuche.
Meneja, wananchi walipisha mradi, Wachina wakaweka kambi kwa kuheshimu maendeleo, waliwapa eneo, hamjawalipa. Mnalijua hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina taarifa ya haya madai.
Sasa kaa na huyo mama akuelezee hilo eneo, kwa kuwa walitoa eneo na tumelitumia kwa ajili ya mradi wa maendeleo, kama bado tunalihitaji basi wapewe fidia wanayostahili.
Kwa kawaida, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kunapokuwa na kambi za ujenzi, ile kambi ya mhandisi mshauri, kwa maana msimamizi, ndio inakuwa ni mali ya serikali, kwa maana kwamba tunalipa fidia, mradi unapoisha inarudishwa serikalini. Lakini kambi ya mkandarasi kama mkandarasi inakuwa na utaratibu yake mwenyewe, kwa maana kwamba
Basi kaa na mama hapo ili muijue ni kambi iko mikono ya serikali au iko ya mtu binafsi. Mkuu wa wilaya msaidieni huyo mama, kama ni ya mtu binafsi wale wamrudishie au wamfidie, wamrudishie au wamfidie. Msikilizeni ili mjue undani wake ni upi. Ehe, mama,
Asante mheshimiwa, nashukuru sana kwa ujio wako. Mimi nimedhulumiwa shamba kwa kudai kwamba ameuza shamba langu kwa kusomewa barua mkuu wa wilaya. Baada ya kufuatilia kwa mkuu wa wilaya, akaona kwamba mkuu wa wilaya nimebana, wakageuza akasema kwamba wameuziwa kwa amri ya mahakama. Mahakamani nimefuatilia, ikaonekana vielelezo hakuna, lakini tulipofika mahakamani kule haki imempa ule mtu kwamba alinunua eka moja kwa mtu ambaye ni ndugu yangu, lakini mimi tulizaliwa wawili tu na sina mtu mwingine yoyote. Baadaye hiyo shamba mimi kila nikilima mazao wanavuna, nikienda kulima wananifukuza mimi na watoto wangu.
ni wapi? Ni nani huyo?
Kilando, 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 Kilando,
Ni wapi? Wapi? Nani huyo? Hilo eneo liko wapi?
Kilando.
Liko Kilando.
Ndio hata
Na huyo anayevuna ni nani?
anayevuna ni Andelea Lemba, wako wawili, Andelea Lemba na Mnyonge Abdalla.
Wanavuna bila kulima.
Nalima mimi alafu wenyewe wanaenda wanavuna. Hata mwaka jana, mwaka juzi mkuu wa wilaya nasikia tu alilipata ile, lakini akawakemea kule. Mtoto wangu akalalamika pale, akasema jamani, katibu tarafa, mkuu wa wilaya nani, fuatilieni hii matatizo, mbona mama wanamnyanyasa sana.
Afisa tarafa yuko wapi? Afisa tarafa wa eneo hilo yuko wapi? Yuko wapi? Afisa tarafa yuko wapi?